Hatimaye mbiu imelia kuashiria kukamilika kwa safari ya maisha ya mwanasiasa mkongwe Martin Shikuku. Katika kijiji cha Bunambo, kaunti ya Bungoma, ni wakati wa kufunua siri za Martin Shikuku. Kaburi hili likiwa ndilo mahala atakapozikwa marehemu, kaburi alilolitayarisha miaka 8 iliyopita.
Yani ikae sambamba.
Hakusahau mkewe wa mwisho Frida Shikuku, ambaye pia ametayarishiwa kaburi lake. Alichukua hatua hiyo baada ya kutimia miaka 70.
Akasema kuwa na kaburi ni vizuri kuliko kuacha watu waje halafu wanaanza kutoka jasho wanachimba kaburi, ni kama wewe hukujua utakufa. Kama hata yeye mwenyewe alituambia ukifika 70 hiyo miaka mingine unapewa ni ya ziada, inatakana ujitayarishe. Kamana tunatakana tuishi up to 70 years, lakini baada ya 70 we umepewa tu nafasi ya kujitayarisha.
Isitoshe, mwanasiasa huyu alitayarisha majeneza mawili, majeneza yote yakiundwa kutumia mbao za miti iliyokuwa imepandwa kwenye shamba lake binafsi. Lakini licha ya kujitayarisha huko, kifo chake kilikuja bila taarifa wala arifa.
Kifo kikichukua yule mtu unampenda lazima ushtuke, hakuna cha kujiandaa kwa kifo.
Alipochimba kaburi, Shikuku alitakiwa kuweka mgomba kulingana na itikadi za jamii ya Waluhya, la sivyo angepelekea kuwepo kwa kisirani katika kijiji chake. Hata hivyo, mkongwe huyo alidinda kufanya hilo na kuwaambia jamaa waliokuwa wakimkashifu wajipe shughuli. Jamaa na marafiki wa marehemu walifika katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee mjini Nairobi, wakisema kuwa wako mbioni kutayarisha mazishi.
We shall not stay weeks here with him here. He didn't like that. And therefore sisi hatutamkalisha hapa.
If you wanted seriousness, you'll get it in Shikuku. If you wanted resolve and good logic, you'll get it in Shikuku. He was a compact politician, if I may put it that way.
Kwa sasa ni kumbukumbu tu ambazo jamaa wamesalia nazo za mkongwe anayesemekana kuwa bawabu wa haki za wanyonge. Franklin Macharia, Citizen Nipashe.